Mimi naitwa Kenneth Simbaya, ni mkurugenzi wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania. Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania ni taasisi mwamvuli inayozileta kwa pamoja klabu 28 hapa nchini, 26 zikiwa Tanzania bara na 2 zikiwa Tanzania visiwani. Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari au UTPC ni mdau mkubwa sana wa maendeleo hapa nchini, na kwa mwaka huu na kuanzia mwaka jana tumeanza kushiriki kwa kikamilifu zaidi kuhakikisha kwamba sisi kama taasisi na sisi tunachangia kutokomeza unyanyasaji, ukatili wa aina yoyote dhidi ya wanawake na watoto. Kwa hiyo mwaka huu tutafanya maadhimisho ya kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili na unyanyasaji dhidi ya wanawake na wasichana na watoto, ambayo tumepanga kuadhimisha mkoani Manyara. Kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Manyara. Tutakuwa na shughuli pale ya uzinduzi wa hizi siku 16 na baadaye kampeni itaendelea kwenye vyombo vya habari, platform mbalimbali za kihabari kwa maana ya kueneza ujumbe, elimu na namna mbalimbali ambavyo kama jamii tunaweza tukatokomeza unyanyasaji wa kijinsia kwa namna yoyote ile. Swala la unyanyasaji wa kijinsia ni swala ambalo ni swala la kimaendeleo, kwa sababu unyanyasaji upo katika mapana marefu sana, lakini by itself ni swala la kimaendeleo. Kwa hiyo tunaposhiriki kupinga unyanyasaji wa kijinsia wa aina yoyote ile, manake tunashughulika na swala muhimu ambalo tukiliweza ama tukifanikiwa, tutasukuma kwa kiwango kikubwa sana maendeleo ya nchi yetu na dunia nzima kwa ujumla. Kidunia, swala hili limeainishwa vizuri sana kwenye malengo endelevu, lengo namba 5, ambapo dunia imedhamiria ifikapo mwaka 2030 iwe imetokomeza unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiki tunachokifanya kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Manyara ni kuhakikisha kwamba kama nchi, mkoa, kama mkoa, kama nchi tunachangia kwenye malengo endelevu ya dunia, Sustainable Development Goals. Kwa tunawakaribisha kushiriki. Baada ya hapo maadhimisho haya yatahamia kwenye platform za social media. Tutakuwa na group ambapo wataalamu mbalimbali watakuwa wanatoa mada, wakiwemo viongozi wa serikali, taasisi za kiraia, viongozi wa dini, watakuwa wanatoa elimu pale kwenye zile platform ili kuielimisha jamii. Na tunaamini kwamba swala la unyanyasaji wa kijinsia ni swala la elimu. Watu wakipewa elimu sahihi tunaweza tukatokomeza unyanyasaji wa kijinsia. Tunawakaribisheni sana Manyara. Asanteni sana.